Raymond baada ya kupata taarifa, lakini kama tu kitu kidogo tu nimejaliwa leo siku ya Idi, nikasema nende rafiki yangu tumguse ndugu yetu. Pole sana bwana Raymond.
Nimeshapoa.
Najua kabisa Mungu atakusaidia na utarudi barabarani kupitia
Sana, nashukuru sana.
nafikiri Watanzania wenye nia njema tumsaidie kwa vyovyote.
Asante sana wewe, nashukuru.
Ukifika hapa Shabridini, fika tu, unaweza ukafanya chochote kwa kumsaidia ndugu yetu ambaye unajua sema kila mtu anaweza kupata ajali hata kesho. Kama umejaliwa chochote, basi lete chakula, lete nguo, lete vitu vya kujifunika, lakini akipatikana mtu wa kuweza kumpeleka hospitali itakuwa faraja, kwa sababu tunaamini kuugua sio kufa. Kwa hiyo lazima tuwasaidie watu ambao wako katika hali hii. Kwa kweli mazingira si rafiki, mazingira sio rafiki, mazingira ni machafu. Na kwa hiyo mtu anaweza hata wa kujitolea kuja kumfanyia usafi, kwa maana ya kutengeneza sehemu ikawa hata kama ni mgonjwa, lakini ndio niona cha kwanza angalau basi tu, kwa sababu alikuwa ananyeshewa na mvua. Sasa hata blanketi zilipokuja lazima angeendelea kuloa. Kwa hiyo tukaamua tufanye temporary, lakini kwa hiyo kupitia clip hii basi naomba Watanzania wote ambao mnaweza kufanya chochote basi tufanye kwa ajili ya kumrudisha barabarani aendelee kutumikia nchi yake ya Tanzania.
Mimi kwa jina naitwa Thomas Charles, ni mkazi wa Bukoba mjini, kata ya Kashai. Mara ya kwanza nipoona hiyo clip ilinisikitisha sana. Kwa hiyo nikawiwa kwamba kwenye sherehe ya Idi, nadhani na ni moja nimefurahi kwamba nimeanza Idi hata kwa kumuona huyu muhitaji. Kwa hiyo bado nitoe rai, bado mtu unaweza ukasherehekea Idi pamoja na kutoa msaada kwa huyu mtu. Msaada mkubwa sasa unaohitajika ni kuweza kupata matibabu. Nadhani naweza kapendeza hata tukapata bima iliyo kubwa. Tunahitaji sana msaada wa watu, hata wao waje tu physically.
Kwa kweli cha kuwalipa sina mimi, nawashukuru na yani na Mungu na nawaombea kwa Mungu awazidishie. Yani awaongezee katika mapato yao, awazidi kuwabariki katika mavuno yao. Kwa kweli Mungu awatangulie, yani yangu ndio hayo mafupi.
Unawaambia nini ambao hawajafika na pengine hawakupata taarifa, wanapata taarifa kupitia hawa waliofika kupata?
Na mbana wengine ambao watakaoguswa waendelee kunisaidia na kuniombea. Kila wakipata kidogo wanisaidie hivyo hivyo. Basi.